Waathiriwa wa mafuriko kote nchini sasa watapokea shilingi 10,000 ya kujimudu. Hii ni kwa mujibu wa Rais William Ruto aliyezuru eneo la Mathare, kaunti ya Nairobi, kutangamana na wakazi wa eneo hilo. Rais Ruto aliandamana na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alieleza kuwa hakuna mwathiriwa wa mafuriko atakayelala njaa. Edward Nyamu anaelezea mengi.
Serikali imejiandaa kukabiliana na matatizo yanayoendelea na mafuriko nchini. Hii ndio ilikuwa kauli yake Rais William Ruto alipozuru eneo la Mathare kukagua athari zilizoletwa na mvua inayoendelea kunyesha. Kulingana na Rais Ruto, kila familia itapokea 10,000 ili waweze kujikimu na kutafuta makazi ya kuishi.
Mtoto atalala njaa, tutalete chakula ya kutosha, kila mwananchi apate chakula mpaka pale kila mtu atakuwa amejipanga na vile mambo yake yanaendesha kawaida. Kwa hivyo mimi nataka niwatangazie, tumeweka pesa ya kutosha ya kununua chakula na chakula tumenunua ya kutosha.
Ruto vilevile alizungumzia suala la kusitishwa kwa kufunguliwa kwa shule ambapo alieleza kuwa tayari serikali imetoa bilioni 1 ya kushughulikia ukarabati na ujenzi wa mashule yaliyobebwa na maji.
And already the government has committed a billion shillings to make sure that all schools are reconstructed so that when schools open, all our children will go to class. And we have also announced here that the 40,000 families that have been relocated, the 40,000 households, each household we are going to provide for them 10,000 shillings for alternative settlement until the government comes up with a comprehensive plan.
Kulingana na kauli yake rais, maeneo ambayo nyumba zimebebwa na maji yatatumika katika ujenzi wa nyumba za bei nafuu, akitoa hakikisho kuwa wakazi walioishi hapo kabla ya mafuriko watapewa nafasi ya kwanza ya kukodi manyumba hayo.
Hii riparian reserve yote mahali wananchi wameondoka, sasa tutakuwa na mpango ile niliwaambia, mpango ya housing ambayo itasaidia sisi hawa wananchi wanaishi katika slums, na tuko na wananchi zaidi ya milioni 7 Kenya wanaoishi katika slums kama hizi, na ndio nilisema lazima tuwe na mpango ya serikali, na ndio nikaanzisha hazina ya housing.
Ziara ya Rais William Ruto inajia wakati huu ambapo mrengo wa upinzani unaendelea kutofautiana na jinsi serikali ya Kenya Kwanza inakabiliana na matatizo yanayoletwa na mvua kubwa inayoendelea. Edward Nyamu, Runinga ya KU.